Huwezi amini, jamaa aliduaa baada ya kuziona zile picha pale. Anasogea taratibu na anajitahidi kweli kweli kuvumilia baada ya kujua kwamba basi mapenzi yalianza kitambo tu, na kama vile basi angelijua basi pengine hata yeye pengine saizi angekuwa anatakiwa amesha move on. Alienda Marekani, alikuwa akiwasiliana na rafiki yake. Rafiki yake alimwambia nimepata demu huku Marekani. Hawakuwahi kuonana na huyo demu, hata yeye mwenyewe hakuwahi kutaka kumuona mpaka anaondoka, hakuwahi kujua kama rafiki yake alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke wake. Sasa tayari mahusiano yao yamekomaa mpaka wamevalishana pete za uchumba, ni zaidi ya miaka 4 sasa. Hata kama ingalikuwa ni wewe, unaanzaje kututumka mbele ya mshikaji wako? Bwana huyu demu wangu bwana, unaanzaje? Haya, ngoja tuendelee tuone itakavyokuwa.
우리 누나 좋지?
Vipi dada yangu yuko vizuri?
더 좋아질 것 같아요.
Nafikiri nitampenda kadri nitakavyoendelea kuwa naye karibu.
잠깐만.
Haya, subiri kidogo. Hasa wako kwenye gari hapo hapo, jamaa anachukua simu alafu anampigia mpenzi wake hapo hapo. Anamwambia simu yako inaita, pokea.
받아.
Haya, pokea sasa.
여보세요?
너 나야.
Halo, anamwambia ni mimi.
선물이야.
Hiyo ni zawadi yako.
명색의 핸드폰 회사 회장 아들.
Babangu anamiliki kiwanda cha kampuni. I mean, kiwanda cha simu, sorry jamani.
필요 없는.
Na mimi waga nachoka.
보고 싶을 때마다 전화
Nitakuwa nikikupigia kila wakati, sawa eh?
절대 끄지 마.
Sizime simu.
그럴게요.
Sema sawa.
고마워요.
Asante. Hii ndio ilikuwa staili ya kumwambia kwamba nimekupatia hii simu, mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana kwa njia hiyo.
뭐든지 다 해줄 거야.
Nataka nikupe kila kitu isipokuwa kitu kimoja tu.
딱 한 가지만 빼고. 목걸이.
Ile necklace yako ile.
목걸이 선물은 하지 않을게.
Sintakurudishia.
그 목걸이
Nitakuwekea ile necklace. Kamwambia basi huna haja tena ya kung'ang'ana peke yako.
말고 나한테 기대.
Unaweza sasa kunitegemea mimi. Haya, mtoto wa kike akakubali. Mahusiano ya miaka 4. Sasa hivi akikumbatiwa anakumbatika, akibusiwa anabusika. Lakini amenyimwa ile necklace. Ndo kitu pekee kilichokuwa kinamkumbusha zaidi kuhusiana na mpenzi wake ambaye amempenda sana tangu utotoni. Mchizi bana alichukua yale makanda kanda matepu manini kule hotelini, akaona bana, basi sasa. Tulipendana lakini ndo hivyo, yaonesha wazi haya mapenzi tena sio fungu langu. Na huyu mwanamke sasa aonesha tayari kashapata wa kwake. Sioni haja kwa nini niendelee kujitutumua ilhali mwanamke ashapata mtu ambaye basi wataendana. Akawa amefanya maamuzi, unaona bora aendelee zake mbele kwa mbele. Hakutaka tena pressure wala stress, akaamua kuchagua tu jambo moja, chukua midude yote yale, akaenda kuchoma mbali. Kwa hivyo basi mtazamaji, hii inakupa picha halisi ya kwamba katika kila jambo linaloanza lina mwisho wake. Ni kama basi kijana wetu ameamini kwamba sasa mwisho wa kila kitu ndio umeshafika. Alikamata ile pete ambayo aliinunua mahususi kwenda kumvisha mpenzi wake huko Marekani, anaifananisha na ile almasi ya rafiki yake. Anagundua rafiki yake alimvalisha mpenzi wake pete ya thamani zaidi, na kwamba hii aliyoinunua yeye haina maana. Basi akabaki ni kama vile amejaa unyonge na hana furaha kabisa kabisa kabisa. Zingatia tafadhali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube hii. Kama haujawahi kufanya hivyo, fanya hivyo leo. Zingatia kucomment, kulike pamoja na kushare. Kama haitoshi, kumbuka hii ndiyo episode ya 28. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Utanipata pia katika YouTube channel zangu zingine ambazo pia zinaweka sinema. Basi nikwambie tu kweli. Basi ndio hivyo. Haya, basi wakati huu jamaa alianza kukumbuka mambo mengi sana.
이건 절대
Mwanamke alimwambia sihitaji mimi na wewe tutengane tena.
다시
Unakumbuka kipindi kile? Na yeye akamwambia sintokuacha.
웃으면서 가기로 했잖아. 응?
Sintakuacha, mimi na wewe tutaweza kutengana tena. Tutakuwa bega kwa bega. Haya, basi Wakati anazunguka na kuzunguka, amemtafuta mpenzi wake, ndio hivyo amekuja kugundua sasa si wake tena. Na anakumbuka sana siku walioachana airport, lilikuwa ni kama kosa la maisha yake yote. Haya, mtazamaji, unaweza kuona hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Hata pete pia jamaa aliitupia katika moto, manake alikuwa hataki tena mambo yawe mengi. Haya, niambie wewe mwenyewe unajisikiaje baada ya kila kitu ulichokishuhudia? Manake iko wazi ni kama vile basi mambo aliyopitia ndugu yetu ni mengi na yanaumiza sana. Kusema ukweli, katika mapenzi kuna mambo mengi sana, na hayo mengi yote kwa ujumla tuseme tu kweli kwamba yanaumiza sana. Kuna mtu mmoja akaniuliza hapa, DJ, nini maana ya member? Member maana yake unakuwa ni kwa mfano unavyoingia kwenye group hizi za WhatsApp. Kwa mfano ukiambiwa wewe ni group member, maana yake wewe umejiunga humo kwenye hilo group. Yaani na wewe ni mmoja wao. Sasa maana yake ukitaka kuwa sehemu ya sisi au sehemu ya Michael Lukindo, unakuwa ni kama member. Unakuwa mjumbe. Umenielewa? Unajiunga, unakuwa mfuasi. Ukiwa umejiunga na hicho kitu kinaitwa membership. Sasa kwenye YouTube wenyewe wametengeneza system yao. Kwa hiyo kila kitu ninavyokuelekeza, ukienda pale kwenye profile, ngoja tutafsiri hapa kwanza.
난 아주
Binti bwana akaenda kutafutiwa gauni la harusi,
내 약혼녀 얼굴이 왜 이렇게
lakini sasa hana furaha tangu amerudi Korea. Sema unajua Gunwa,
우리 약혼 씨
mimi naona hii ndoa hebu tuisogeze mbele kidogo.
아직
Kwanza babako wenyewe hajathibitisha bado, hajapitisha.
어두우고
Sema sikia, tutajaribu, ikishindikana mimi na wewe tutaoana tu.
아버식이.
중요해.
Sema sasa kweli tutafanya sherehe kwa hiyo wakati babako hajapenda?
선전포고니까
Akamwambia mimi tangu nimekuvisha pete ya uchumba wewe tayari ni wangu. Wewe niamini ninachokuambia.
나만 믿고 따라와.
Sawa eh? Nifate mimi ninachokuelekeza.
야, 회사 로고보다 곡이 먼저 나와야 된다고. 그래야지 자켓 디자인을 한다고.
Haya, kile kikundi cha marafiki walianzisha hiyo kampuni ambayo itakuwa inahusisha mambo ya usambazaji wa kazi za sanaa ya muziki, na msanii wao wa kwanza walioamua kumsaini ni huyo binti Haena.
예, 알겠습니다.
Tayari wameshapata ofisi na kampuni tayari imeanza kazi. Kwa hiyo Jingpyo yuko hapo, Jang Ho huyo hapo, na huyu jamaa anaitwa Ganwoo huyo hapa.
다른 작곡가.
Yeye sasa ndio boss.
손님 오셨습니다.
Mkuu, kuna mgeni.
매요.
Basi pale ndani muda huo huo akaingia Sangjun akiwa na mwekezaji.
이쪽은
축하합니다.
Haya, basi akatambulishwa kwa Ganwoo, au unaweza kumuita Big Boss CEO wa hii kampuni. Nasema basi sawa, tutasign his document.
과는 투자지만
Ingawa bado inabidi tufuate utaratibu kwa sasa kwenye kila eneo.
이 부장.
Mr. Lee, sema ndio.
이쪽은 앞으로 투자를 담당할.
Nafikiri huyu atafuata utaratibu wa kila kitu.
부탁드립니다.
Atakuwa mnawasiliana naye.
괜찮겠어?
Je, kila kitu kiko sawa?
회장님 주식 담보로 투자받은 거 아시면?
걱정 마세요.
Sasa mzee akijua kwamba ametumia share za kampuni kufanya hivi vitu vya kufungua kampuni yako, utasemaje? Anayeuliza hivyo ni shemeji yake ambaye anaitwa Sangjin. Kwa hiyo hii kampuni imeanzishwa si kwa pesa cash. Ni kampuni ambayo imeanzishwa, jamaa kijana ametoa share za kampuni ili kusudi kuweza kumiliki kampuni ambayo ni kampuni ndogo tu, akiwa anaamini biashara ile ya muziki itamlipa na ataweza kurejesha pesa ambazo zinalingana na thamani au fidia thamani ya kampuni ambayo ameanzisha.
아주 술에 쩔어.
Mwanangu, umekuwa ukilewa, yani unakunywa sana siku hizi.
어?
Haya, rafiki zako wamekuja tena. Yaani mwenetu amebadilika sasa hivi maisha yake, anakuwa anaishi huko kwenye construction site, kwenye majengo huko anakofanyia mambo ya ujenzi. Amekuwa mtu wa ajabu sana. Ganwa akaenda akamfuata, akashangaa huyu jamaa maisha haya mbona hivi? Kwanza kawa mpole, mkimya, asemi chochote. Sasa hata kama ni wewe ungeelewa nini? Angeweza kukaa labda na jamaa akamshirikisha, bwana mwanangu, mimi nataka nikuambie, wakati mimi na kuambia na mwanamke ni huyu, alitoka hapa Korea ikawa hivi ikawa hivi. Lakini yeye akakausha tu, hajasema chochote.
하니까
Sana ulizwa una shida gani, akasema mimi naumwa.
최준규.
Shida ni nini?
왜?
Ah.
그만 좀 해!
Hebu acha ushenzi wako unaofanya.
왜 이렇게 못나게 굴어?
Mbona unakuwa kama vile mpumbavu wewe, unafanya nini sasa?
나 원래 못난 놈이야.
Akamwambia naishi hivi kwa sababu mimi najiona tu kila kitu ni mtu wa kupoteza tu, sina maana.
친구들끼리 잘난 척 좀 하지 마.
Hebu acha ushenzi wako wewe.
까불어.
Kamuuliza wewe unajua nini ambacho nitakwambia utaelewa, utaelewa nini?
내버려둬. 나 좀!
Achana na mimi, nasema achana na mimi, achana na mimi.
나 같은 새끼 저.
Tena achana na mimi kabisa, sahau kuhusiana na mimi.
니들끼리.
Wewe fanya mambo yako. Sasa hasira yote hii ya nini?
야, 최준규!
Haya, nitaendelea kusema kuhusu membership. Ukienda kwenye profile ya channel yetu, wewe angalia palipoandikwa join pale.
오죽하면
Ukiclick pale utapelekwa kwenye sehemu ya membership.
저럴만.
Chagua kifurushi unachoweza kulipia, chagua njia ya malipo, YouTube watakuunganisha. Unakuwa member. Maana yake wewe unakuwa zaidi ya subscribe. Utakuwa unapata movie nyingi zaidi kuliko hata mtu mwingine yoyote.
또 없이 무슨 밥을 먹으려는 거야? 응?
찌개 있잖아, 찌개.
Hivi nawezaje ukuwa unakula hautafuni, unameza tu? Wewe ni mtu wa namna gani? Jamani, haya. Mbona mmeanza ugomvi wakati wa chakula? Wewe Changman.
개인 택시는 어때요?
Haya, biashara ya taksi inaendaje?
짭짤하긴.
Ah, ndio hivyo. Saizi bado ngumu, hata kununua tu petroli ni kazi.
무슨 걱정이에요? 밥도 해주고 머리도 해주고.
Ah. Naona tumepikiwa na nani leo?
이 인간 때문에 내가 평생 고생이다. 어?
어허, 이 사람 아침부터 이제 바가지 긁기는.
Stories zinaendelea mezani pale, akiwemo Charlie, akiwemo Lily, na wengine wote ambao ni pamoja na Kigagula wa Jung, yuko mama yake.
나가.
오빠, 오늘 아버지
Sasa hebu nikuulize, si nimesikia kwamba babake na Jungyang leo ndo anatoka gerezani? Sema yeye baada ya chai naenda.
일로 모시고.
Haya, mumlete hapa moja kwa moja. Inabidi tumwangalie yule mzee.
색소폰 연주하시면 되겠네.
Unajua anaweza pia akaja akawa anacheza saxophone kwenye baa yetu.
준영이도 여기
Basi tumlete na Jongyang pia aje kumchukua baba yake amuone. Baba alivyosikia hivyo akasema, hey, kwanza yuko wapi?
뭐하나?
있다잖아.
Yupo huko kwenye ma construction site, site za ujenzi.
응, 줄 텐데.
아유, 오기야 키운 자식.
Sijui kama atakubali lakini. Unajua babake alikuwa anamlinda sana.
님이 하늘에 살면
Yaani atafurahi kusikia babake ametoka.
아, 괜찮아.
Aya, lakini hata hivyo amepata shida kidogo tu.
또 한다 그러잖아.
Si unajua tena ukipoteza mzazi ukiwa bado mdogo.
어?
Nyamaza wewe, nimekuambia unakula huku unaongea ndo nini?
맞지?
Baba anapigwa makofi hapo mbele ya watu. Sasa ndo nini unafanya wewe mjinga? Akamtemea.
어머, 어머, 아저씨, 아저씨 나가신다.
아버지!
아저씨 왔구나. 고생 많으셨어요. 축하해요, 아저씨.
아버지, 저희도 왔습니다.
Haya, ndio hivyo basi, mzee leo ametoka gerezani, lakini washikaji pia wa jamaa yetu Gunwa ameenda kumpokea pia.
고생 많으셨.
Basi Gunwa alimwangalia sana kijana wetu Young Jun Juniang alimwangalia sana Gunwa, na alimpokea mzee wakampeleka mahali kwanza angalau akale hata chochote.
예, 자 이제 고생.
고맙다.
Wamemnunulia rojo.
에?
Oh, unalijua rojo?
준규 아버님이시면 뭐.
Utasikia nalijua. Sema rojo nini?
아, 그럼 아들이 넷이나 되는 거네?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi nina watoto wanne.
저 아버님,
Baba, kuna jambo ningekuomba kidogo.
뭔데?
Jambo gani?
말만 해.
Niambie tu.
저희 셋이 같이.
Tumeanzisha kampuni yetu, Record Company.
이 녀석이 작곡을 안 하겠다고 자꾸 빼.
Mwenao kidogo naona anakatakata hata kuja kutusaidia katika kutunga nyimbo.
다 끝난 얘기잖아.
Jamani,
만 끝난 얘기지. 야, 우린 지금 전부 다 오스톱 대기 중.
unajua sisi tumestack muda wote tulikuwa tunakusikilizia wewe tu.
도너리.
Nyie msijali bwana, mimi nitamshawishi kila kitu, huyu atatuelewa tu. Mwacheni atafanya.
아, 어?
Atafanya.
그나저나 우리 건우 씨는 그냥
Aise, lakini mwamba ulikuwa umependeza sana ulipokuwa Marekani.
네
Sasa hizi pia umependeza zaidi ya nilivyokuwa nakujua.
마시자고.
Haya jamani, tuendeleeni kunywa. Basi kijana kila akimwangalia mshikaji wake akifikiria, unajua kuna namna fulani akili yako inakwambia da, kashaichapa aise. Kashaichapa.
아유, 고생은요.
Basi akapelekwa kwenye ile baa moja kwa moja, watoto ambao basi amekuwa nao siku zote.
네, 형부한테
Sema nafikiri tumeanzisha baa hii na kuiendeleza na tunadhani unaweza pia kuungana na sisi.
이제 아버지도
Unaonaje ukijiunga na sisi? Yote ikiwa ni biashara ya pamoja. Mzee ukawa unapiga mziki hapa.
정말
Aise, usiache rafiki zako, wale ni marafiki wazuri sana.
이거 네 계약금이라고 주더라.
Wamenipatia hii kwa maana ya kwamba watakupa wewe, yani wanakupa wewe malipo ya kutangulizwa ili ukafanye nao kazi. Huwezi amini, jamaa akaenda akarudisha zile pesa.
준규야.
Hivi una shida gani Junjiang?
안녕하세요.
Hello?
네가 이해해줘.
Nafanya hivi kwa ajili ya kupata maisha. Anasikia sauti ya mpenzi wake kabisa.
다음에 천천히 얘기하자.
Naomba twende taratibu, nahitaji muda. Da, jamaa anatoka hivi. Aisee, anakutana tena na mpenzi wake mlangoni. Lakini sasa unajua hata huyu dada alianza kuwa na wasiwasi. Huyu jamaa mbona kama akiniangaliaga na niangalia sana? Lakini mbona sauti yake ni kama ya mpenzi wangu kabisa? Lakini mbona hajawahi kuniambia chochote? Kwa hiyo bado msichana wa watu bado yuko ana hang hang hivi.
갈게요.
Basi wakagana pale, jamani mimi naondoka.
준규!
Sasa Gunwa anatamani sana ikiwezekana basi Junyang afanye nao kazi. Na wanamtegemea zaidi katika mambo ya utunzi nyimbo ni nini, wanamwamini sana. Lakini ndio hivyo, kijana na jambo lake. Sasa binti alikaa ameganda. Yaani anajaribu kufikiria mbona kama anaongea kama nani kabisa, kama Junyang. Inakuwaje? Mbona mimi ninavyojua niliambiwa ashakufa. Lakini pia tatizo ni kwamba yaani amerudi, tangu kurudi kwake hajawahi hata kuchunguza, hajawahi kutaka kwenda hata kwenye kaburi la mpenzi wake aende kuthibitisha. Yupo tu kimya. Haya, cheki. Ametoka hivi mlangoni leo. Anakutana na mama yake na bibie Haena. Huyu mama anaitwa Audrey. Mama akamchukua haraka akaenda naye mahali.
그래서
Sasa ndo alimueleza kila kitu, akamwambia kwa hiyo kumbe hiyo barua moja ndio iliyowafanya muamini kuwa mimi siko hai tena.
뭘 믿었단 말이에요?
없었어.
Sema hata wewe uliacha kuwasiliana naye.
멀쩡히 살아있으면서
Ulikuwa unarudisha barua tukituma unazirudisha.
왜 한번 찾아와 보지도 않았.
Kwa nini pia ukututafuta?
편지를 돌려.
Unaniambia kwamba barua zilikuwa zinarudishwa? Akasema sisi tulisubiri sana barua zako.
살아있겠지.
Hata wewe tuliposikia kwamba umeuawa, sijui umepata ajali, hatukuamini kabisa. Ilibidi tuulize kila pahali ili tuweze kupata ukweli wa tukio. Kwani ulikuwa wapi?
그동안 넌 뭐라고 있었?
Na ulikuwa unafanya nini wakati wote huo?
저 혜인이 만나게.
Anasema hata siwezi kukujibu na muhitaji Haena. Akamwambia wewe subiri kwanza.
또 혜인이
We unataka kuharibu mahusiano ya mtoto wangu?
걔
Unajua alijaribu hadi kujiua mara mbili kwa sababu yako wewe.
걔나 죽으려고 했.
Aliposikia tu kwamba umekufa, alitaka kujiua. Jamaa nguvu za miguu zote zikamwisha. Akakituliza kwanza. Akamwambia yani mwanangu akijua mtoto wangu kwamba wewe hujafa.
건우 씨가 네 친구라는
Wewe unajua sasa hivi kwamba Gunwa ni rafiki yako, si ndio? Na ndio mpenzi wake sasa.
미쳐버릴 거야.
Kwanza akijua tu kwamba ametoka na rafiki yako bila kujua, anaweza ndo akajua kabisa.
건우 씨는 또 어떻게?
Na je, vipi Gunwa anajua kuhusu nyie?
네 살려낸 거
Maana yake ujue yeye ndo amemsaidia na ameokoa maisha yake hata alipokuwa anataka kujiua.
뜨게 해준 것도 건우 씨고.
Na ndio yeye amelipia operation zote hizo mpaka huyu mwanangu sasa hivi anaona.
겨우 마음 잡고 행복하게 살아야
Tayari walishaanza mahusiano yao. Kwa nini kipindi hiki wameshafika mbali wewe uje kuharibu mahusiano yao?
하나
Yaani unasema kwamba nyinyi mrudiane?
다시 만난다 치자.
Hapana. Hiyo haiwezekani. Mama akakataa, hawezi amini.
지금 그걸로
Sasa kamuuliza, umenielewa? Umepanga utafanyaje?
해줄 수 있어.
Una uhakika unaweza kumfanya akawa na furaha?
성물이라고 욕해도
Niulize au niite utakapokuwa na jambo, usimuite mwanangu.
우리 혜인이 더 이상
Mimi sihitaji mwanangu aendelee kupitia yale mateso niliyokuwa akiona akiteseka.
이제 우리 혜인이
Nataka kumuona mtoto wangu akiwa na furaha.
행복하게 좀 놔줘.
Kwa hiyo mwache tu, mwache tu jamani, tafadhali mwache, mwache ataishi na Ganwa. Aise, hebu fikiria mama ndo anamwambia hivyo. Kwa kweli hata kama ingalikuwa ni wewe, labda uniambie kwenye comment mwenzangu, wewe ungechukua maamuzi gani? Bonge moja la sinema bwana. Anarudi zake magetoni na mawazo kinoma, anakutana na Kigagula. Sasa story zote zikashapewa. Vipi ulikuwa wapi? Yaani nimekusubiri. Mwamba akamwangalia.
죽은 사람을 왜
Ah, kwa nini sasa ulikuwa unamsubiria marehemu? Nini?
죽었잖아.
Wewe si ulisema Junyang ashakufa?
네가 죽였잖아.
Wewe si ndio uliyemuua, si ndio?
준영아,
Junyang anatetemeka tetemeka pale. Mwamba kashajua ukweli. Mza, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini?
왜 그런 짓을 했어?
Kwa nini ulifanya hivyo?
너
Hasa hata cha kujibu hana. Akaanza, oh, mimi nilikuwa nakutaka wewe na unajua.
네가 너무
Nilikupenda sana.
혜인이한테
Na sikuwa nataka kabisa mwanamke akutawale.
그게
Sasa nilijua tu kama baada ya hapo Atakuacha, na nilikuwa najua amekuacha baada ya kwenda Marekani, ndio maana nikamwambia kwamba umekufa. Mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata.
다시 내 앞에 나타나.
Jamaa hapa alimjibu tu akamwambia, sasa sikia nikwambie, kuanzia leo sitaki kukuona tena.